Baraza Kuu la Uongozi la Chama cha Wananchi CUF linalomuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba limekutana jijini Dar es Salaam ili kujadili na kutoa maamuzi mbalimbali kuhusu chama hicho, ikiwa kuwathibitisha pia wakurugenzi wapya walioteuliwa na Profesa Ibrahim Lipumba hivi karibuni. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ameandaa taarifa zaidi.
Akifungua mkutano huo wa baraza kuu baada ya kumalizika vikao vya kamati ya utendaji wa chama hicho iliyokaa kwa siku mbili, mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahimu Lipumba amesema miongoni mwa ajenda ya mkutano huo ni kuteua bodi mpya ya udhamini wa chama hicho baada ya ile awali kumaliza muda wake.
Vile vile baraza kuu hili litafata utaratibu ambao tumepewa na katibu wa bunge ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi wa wabunge watakaoingia katika bunge la Afrika Mashariki.
Aidha, amesema baraza hilo litaunda kamati ya maadili kujadili hali ya kisiasa Tanzania bara na Zanzibar, kupitisha majina matatu ya wanachama watakaowasilisha majina kugombea ubunge katika bunge la Afrika Mashariki, lakini pia taarifa za fedha baada ya kudaiwa akaunti zote za wilaya za chama hicho Tanzania bara kufungwa kwa maelekezo ya katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharifu Hamadi.
Na pia hatua ambazo alizozichukua katibu mkuu za kufunga akaunti za chama za wilaya katika wilaya zote za Tanzania bara. Patakuwa na taarifa ya ufungaji wa akaunti hizo, jambo ambalo limeathiri wilaya zetu nyingi sana ambazo zilikuwa zimepewa ruzuku zao za miezi mitatu ili waweze kulipia mapango ya ofisi. Fedha zimekwama kwenye mabenki, hasa benki ya NMB, wakati hawa viongozi wetu kama tutendaji zinadaiwa.
Wakati huo huo, Mhandisi Mohamed Kulango aliyekuwa katibu wa sekretarieti na katibu mkuu wa chama hicho cha ACT mkoa wa Dar es Salaam amejiunga na CUF na kuwataka wapinzani waunganishe nguvu ya pamoja na sio kushambuliana.
Wale wapinzani wote wanaoamini kwamba njia bora ya kujiimarisha mbele ya wananchi ni kutumia kusiliba majina ya wanasiasa wenzao, waache tabia hiyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.